Aliamua kuacha kiti chake cha enzi juu mbinguni, akaja kutufilia sisi tulio katika ulimwengu wa dhambi. Lengo na makusudi ya Yesu kuja duniani
Ni kutafuta wale waliopotea,
ili wapate kumjua yeye kama nani.
Mkombozi wa maisha yao.
Tusikuwe kama kinyonga, leo ana rangi hii, kesho kutwa rangi nyingine, alafu mtondogoo rangi nyingine.
Ole, ninasema ole kwako wewe umekwisha kumwamini Yesu, tena urudie kwangu mimi ninasema ole. Ole, ninasema ole kwako wewe umekwisha kumwamini Yesu, tena urudie kwangu mimi ninasema ole. Ole, ninasema ole kwako wewe umekwisha kumwamini Yesu, tena urudie kwangu mimi ninasema ole.
Mateso mengi Bwana Yesu aliyapata, mateso mengi Bwana Yesu aliyaona. Ilikuwa ni lengo kubwa tu la kukutafuta mwanadamu, ilikuwa ni lengo kubwa tu la kukutafuta wewe mwanadamu, oh, uliye katika dhambi, uliye katika mateso, uliye katika shida, uliye katika huzuni. Nasema ole,
Ninasema ole kwako wewe umekwisha kumwamini Yesu, tena urudie kwangu mimi ninasema ole. Ole, ninasema ole kwako wewe umekwisha kumwamini Yesu, tena urudie kwangu mimi ninasema ole. Ole, ninasema ole kwako wewe umekwisha kumwamini Yesu, tena urudie kwangu mimi ninasema ole.
Usiwe kama popo, si ndege wala si nyama.
Uchungu mwingi Bwana Yesu aliupata, huzuni mwingi Bwana Yesu aliuona. Alichomwa mkuki mbavuni, akavikwa taji la miiba kichwani, akatemewa mate yeye, akalia Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu mbona umeniacha? Mungu wangu mbona umeniacha? Mwanadamu uko wapi wewe? Mateso yote hayo Bwana Yesu aliyapata, ilikuwa ni lengo kubwa tu kukutafuta wewe uliye dhambini.
C'est vrai.
Ilikuwa lengo kubwa tu kukutafuta wewe uliye dhambini, mwanadamu urudi kwake yeye Yesu. Alilia Eloi Eloi lama sabakitani, Bwana. Mateso mengi Bwana Yesu aliyapata kwa ajili yako. Sasa amesema ole, yeye amesema ole, sasa amesema ole kwako wewe, amesema.